Katika miradi hiyo, mradi mmoja ni wa Bugando-Chabula hapa tulipo, na chanzo cha mradi huu ni Ziwa Victoria. Mradi huu ulianza kujengwa mwaka 2019 kwa kushirikiana na MWAUWASA. Mradi huu unahudumia vijiji vinne ambavyo ni Chabula, Bugando, Nyashigwe na Kongolo, ambapo jumla ya wananchi wapatao 12,400 watanufaika na mradi huu. Mradi huu umekamilika mwaka Oktoba mwaka huu 2023. Kazi zilizotekelezwa. Katika kutekeleza mradi huu, kazi zifuatazo zimetekelezwa: ujenzi wa chanzo ambacho kimehusisha ujenzi wa pump house hapa tulipo, sump well iko hapo mbele lenye ujazo wa lita 36,000 na nyumba ya pump attendant. Ujenzi huu umekamilika. Ujenzi wa bomba la kupandishia maji na kusambaza maji jumla ya kilomita 30. Ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji lenye ujazo wa lita 250,000, utaliona kule juu. Ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 31 ambavyo vimekamilika. Ujenzi wa laini ya umeme kutoka pale barabara kuu urefu wa kilomita 1 kutoka Chabula Center mpaka kwenye chanzo umekamilika. Ununuzi na ufungaji wa pampu moja ya kusukuma maji yenye uwezo wa mita za ujazo 75 kwa saa.
Shukuru Mungu kwa kweli, jina la Bwana litukuzwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia viongozi walio bora, wanaofaa, wanaojua mahitaji ya wanadamu. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Tangu nizaliwe mpaka nimefikia umri huu, nilikuwa sitegemei kama kijiji cha Chabula tutapata maendeleo ya maji pamoja na umeme. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunawashukuru viongozi wote walioko hapa wa vyama na serikali. Mungu awabariki, awapatie moyo huu wa kujali na kujituma kwa ajili ya kufanikisha miradi hii ya huduma pamoja na maji na umeme. Jina la Bwana lipewe sifa.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alitambua changamoto ya maji ambayo mmeisema kwa muda mrefu, na wengine mna umri mkubwa hamjawahi kupata maji ya bomba. Mmeshuhudia wenyewe leo, mmesema wenyewe kwamba hamna tena typhoid, hamna magonjwa yoyote ya tumbo. Lakini pongezi zote na makofi tumpigie Mama Samia Suluhu Hassan. Ametoa fedha, mradi huu wa bilioni 1.7 uko katika hatua za mwisho za kukamilika, na mimi ninapita kuona, lakini nina mambo matatu ya kusema nanyi. La kwanza, tuupokee mradi huu na tuutunze kuanzia kwenye chanzo cha maji kama mtakavyoelekezwa kulinda chanzo cha maji, lakini kulinda miundombinu hii iliyoko hapa. Lakini la pili ni kwamba basi mtoe ushirikiano kwa jumuiya ya watumiaji maji kwa mpango mzuri mlionao, kwa maana pia hata koki ikiharibika hapa tunao uwezo wa kurudisha koki yetu. Lakini la tatu, tunatambua kwamba idadi ya watu inaongezeka kuliko ambavyo wakati wa kubuni mradi huu na kudesign idadi ya watu ilikuwa bado ndogo. Kwa hiyo tuliweka vituo vya kuchotea maji 31. Nataka niwaahidi, wenyewe RUWASA wameshasema wameitambua hilo na watahakikisha wanawafikia wananchi kadri watakavyohitaji, kwa sababu uhakika wa maji kwenye chanzo chetu upo wa kutosha. Nimeridhika kwamba mradi huu umefanyika vizuri, tuendelee kuutunza.